Dumu Chama cha Mapinduzi! Assalamu alaikum. 2015 2020 tumeyafanya. Tulikuwa tukifanya vikao hapa, matope yamejaa, vumbi nyingi, lakini kupitia serikali kuu, kupitia mbunge wetu tumeweza kupata fedha na kutengeneza barabara zote za kata ya Milongo, ambayo kwamba zimebakia barabara mbili au mitaa miwili, mtaa wa Usmau ambao kwamba na wenyewe uko katika mchakato. Halikadhalika juzi mtaa wetu wa Kilombero, Injinia Kishaka amepeleka wataalamu wake na wenyewe iko katika mchakato. Sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa fedha nyingi sana kutuletea ndani ya kata yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Tunaposema sisi hatuna mambo mengi, kwa sababu shughuli zetu nyingi, kazi zetu nyingi za Milongo ni fedha nyingi zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru rais wetu kupitia mbunge, kupitia vikao mbalimbali kwa kuweza kupata fedha za kutekeleza miradi hii. Tumeingia hapa kulikuwa ni giza, lakini leo tulikuwa na changamoto ya umeme, lakini ukikatika umeme hizi taa zinapomulika barabarani zinamulika mpaka katika majumba yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Shukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Fedha tunaposema imetoka serikali kuu, hiyo ni nguvu ya Mheshimiwa mbunge. Tumeweza kupata fedha zaidi ya milioni 100. Tumekarabati shule yetu kongwe, sasa hivi shule nzuri, watoto wanasoma vizuri, miundombinu ya maji taka yote iko vizuri katika mfumo wake wa sewage system. Kwa hiyo hatuna tatizo, mambo yanaendelea vizuri katika shule yetu ya Milongo. Lakini ya pili ambayo kwamba tumeweza kulitekeleza ni shule yetu ya Nyanza. Shule ya Nyanza wakati naingia madarakani nilinadi hapa katika jukwaa 2015-20 nilisema tukiingia pale tutaibadilisha shule yetu ya Nyanza kuwa shule ya mchepuo wa Kiingereza. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, hilo jambo tumefanikiwa. Leo shule yetu iko vizuri na ng'aa, kila mmoja anahitaji kwenda pale. Lakini vile vile wakati tunaanza hiyo shule ada ilikuwa ni shilingi 600,000. Wazazi wamepiga kelele, mimi kupitia baraza la madiwani tumewasilisha pale, ikapelekea tukashusha kutoka 600,000 kwenda shilingi 400,000. Yote hiyo inaonyesha ni jinsi gani serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kupunguza ada, na hii ni ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa 600,000 tukafanya 400,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani utekelezaji wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Milongo jinsi unavyokwenda. Mimi niendelee sana kuwashukuru viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, wananchi kwa ujumla kwa utekelezaji na kuniamini na kuniunga mkono kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Lakini bado niendelee kwamba kuambia Milongo ni salama, Milongo ni nzuri, na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumetekeleza kwa asilimia kubwa. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.